Angalia hivi anakoroma tu pale. Ndio nikawa mimi nachanganyikiwa, mtu namfahamu huku tumbo wote upo nje. Ukiangalia kwa wengine wamevunjika miguu, wengine wamekatika mikono, wengine wamezimia wamelala.
Habari ya muda huu mtazamaji wetu wa Bunduki TV. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Maisha Safari, ambao tunakuwa na mdau ambaye anaeleza historia yake ya maisha, sehemu ambazo hatozisahau ama katika matukio ambayo yamewahi kumkumba na hatoyasahau. Leo mbele yako tuko na kijana hapa. Naye ana mapito fulani hivi, lakini kubwa ni kwamba alinusurika ajali ya basi. Bwana, ajali ya basi ilikuwa ni mbaya, alafu ikawa na mambo mengi sana, lakini yeye mpaka leo ni mzima na yuko salama kabisa kama anavyoonekana. Ila kuna mengi hapo iliendelea katika ajali hiyo kabla na baada yake. Kwa majina labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajabu Ibrahim Nasoro, jina maarufu za moyoni Ibrahim Nasoro.
Ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa katika wilaya ya Mbarali, kijiji cha Ruiwa, bonde la Usangu.
Sasa twende katika pointi moja kwa moja. Ulituambia kwamba ulinusurika ajali mbaya. Hivi siku hiyo ilikuwaje mzee wangu?
Yaani siku yenyewe ilivyokuwa,
Mwanzo wa safari mpaka unaondoka na mpaka unapatwa na ile tukio.
sawa, mimi nimezaliwa huku Mbeya, lakini nilikuwa nasoma chuo cha kidini Tanga. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa Mbeya mjini, nikalala, nikakata tiketi ya basi ili niweze kurudi wapi? Chuoni, maana likizo ilikuwa tayari.
Ulitoka likizo, ulikuja likizo
Hasa likizo ikawa imeisha. Kwa hiyo nikawa nimefika basi ndiko nikakata tiketi mabasi ya Tanga, Airbus. Ndio nilikuwa natumia sana kusafiri kuelekea wapi?
Tanga,
Tanga, Kwa hiyo ilipofika alfajiri, kuna wenzangu nao walikuwa wanasoma chuo Tanga. Ila ni wa wilaya ya Chunya. Ila sikujua kama nao wanasafiri siku, lakini baada ya kuingia kwenye basi nikawakuta wawili.
mkakutana
Na kuna mwenzangu mwingine naye alikuwa anapandia basi wapi? Uyole. Tukawa tumetoka pale stendi kuu mpaka nane nane, kuna blaza naye ni wa nyumbani kule kule. Yeye alikuwa anaenda kwa shughuli zake tu, ila ni majirani. Tulivyokutana naye pale nikasalimiana naye, akasema dogo vipi, safi, unaelekea Tanga? Nikamwambia mimi naelekea Tanga. Sasa mimi naenda wapi? Tanga kusalimia. Sawa. Wewe wenzangu kwa mkaa siti ya mbele kwa dereva, huyo blaza kama mkaa ya nani siti ya pili, mimi nimekaa siti ya tano na huyo mwenzangu ambaye alipanda Uyole. Tukawa tumeenda, tumetoka huko alfajiri mpaka kufika kule nanili Morogoro ilikuwa saa mbili na nusu, saa mbili kamili pale stendi.
ya usiku
Tukatoka pale stendi tukafika sehemu moja inaitwa Mikese.
mizani pale.
Mikese. Sasa dereva wetu wa gari alikuwa ana overtake lori. Akakaa usaiti kabisa huku upande wa kulia. Na ile lori ilikuwa limekaa upande wa kushoto, lakini kuna gari ndogo upande wa ule wa kushoto. Yule wa gari yetu alikuwa ana overtake upande wa kulia. Sasa yule wa lori yeye akaomba afu akaingia. Maana yake akafanyaje? Kamzibia nafasi. Sasa naye sijajua ndio alikuwa anawaza hivi kwamba akigonga ili lori, maana ilikuwa ni tenki la mafuta kwamba litawaka.
Matukio yanafanyika, wewe unaona kinachoendelea au
Mimi kawaida kwenye basi silali. Kwa sababu ni moga, nilikuwa nasafiri lakini ni moga sana.
ndio
Yaani alivyominya breki nilikuwa nachezea simu, lakini alivyominya breki nikastuka. Maana breki ilikuwa inanili sijua ya ghafla.
Ya ghafla
Nikastuka. Ni kuangalia hivi mbele nikaona kabisa tenki kalikaribia hivi karibu. Umeona, akaachia ile breki. Hapo achia breki gari itaka kufanyaje? Kwenda kugonga ile tenki. Akaona ikigonga tenki hapa. Hapa na DC kwa kirefu, yani kwa kitendo cha
cha sekunde chache sana.
sekunde chache gari akalihamishia upande wa pili kwa akahofia kugonga ile tenki.
Kwa hiyo akaingia kulia au kushoto.
Upande wa kulia sasa. Akaingia kwa kuna mti. Aligonga mti, kwa kuna mti mkubwa, yani kwa kasi ile nao ule mti ulingoka. Yaani hadithi hapa, lakini ilikuwa kitendo cha fast afu gari ilikuwa kasi sana.
Ule mti ulikuwa kama una ukubwa gani?
Yaani ni kiasi cha hivi.
Okay.
Mti kao umengoka, gari kana buruzika, watu tumejipigiza mule ndani. Sasa kulikuwa kuna kamvua, sasa nilipotoka mule ndani watu kelele,
Ngoja kidogo. Ile gari iliingia upande wa kulia.
iliingia upande wa kulia.
Iliangukia kulia au kushoto?
Iliangukia upande wa kulia.
Kule kwa dereva.
Na ilikuwa saiti ya upande wa kulia. Sasa kulikuwa kuna kijimvua.
Kwa hiyo nilikuwa nimeloa. Nipo chini huko nimeminywa na watu, mabegi nini, na gari ilikuwa imeseleleka hivi. Sasa nilikuwa nikajua labda ni hichi kimvua, labda vioo, lakini kuja kutoka hivi nimeloa damu za watu.
Hebu twende kwenye tukio pale. Ile taharuki ya watu ilikuwaje baada ya ile gari kwanza kupoteza uelekeo? Abiria wengine walishtuka, walijua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, au ilikuwa ni wewe tu?
Yaani kwa pale mimi nilikuwa, maana sio kwa wamechoka na safari toka saa 11 huku. Wengi walikuwa wamelala, 90% walikuwa wamelala kwenye gari.
Sawa sawa kabisa.
Ehe, ndio maana hata inavyoyumba mpaka inakuja kudondoka, watu wanashtuka, imedondoka kama sekunde hivi watu wakaanza mwene Yesu, mwene Mungu.
Watu ndio wanashtuka.
Ehe, lakini kipindi kile watu wengi walikuwa wamelala, lakini sema ndio hivyo, mimi kwenye gari
Siti uliokaa ilikuwa ya dirishani au ya katikati?
ile gari ilikuwa ni 2x3.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa huku karibu kupita watu. Kwa hiyo ningekaa upande huu, maana aliyekaa dirishani mkono ulikuwa umekatika, na huyu mwenzangu vioo vilimchoma huko, alifanyia operation. Mkono ulikuwa umepasuka pasuka sana. Kwa mimi kama hao wenzangu ilikuwa ni kama ngao.
Kawalalia.
Nikawa nimewalalia pale. Basi watu kaanza kutoka kwenye kioo, kioo kimpasuka mbele kwa dereva pale. Tukawa tunatoka nje, pale, wakapigiwa na tulivyotoka pale nje nikarudi kumtafuta nani mwenzangu huyu. Nikamkuta yupo chini pale, nikamchomoa. Na wale wenzangu ambao tulikuwa tunaendelea kusoma wale wawili wale. Mwingine alikuwa amepasuka kichwa kidogo, alikuwa anatoka na damu. Sisi hatukuumia sana. Mimi mwenyewe nitoka nilikuwa mzima kabisa.
Hukuumia sehemu yote?
Yaani sikuumia sehemu yote, nilikuwa nikijishika mikono ninayo miguu. Nilikuwa siamini. Basi magari yakawa yanasimama pembeni mule, kuna watu wakawa wanatoka. Sasa nikawa namtafuta yule blaza ambaye ni wa nyumbani, sema naye anaenda wapi?
Anaenda Tanga.
Kusalimia. Yeye alikuwa amelala, alikuwa amefungua kioo, alafu kaegamisha mkono nje. Na gari imeangukia upande wa kulia, afu imeseleleka.
Ule ule.
Kwa hiyo mkono ulikuwa haueleweki, yani huku ubavu huku wote huku ulikuwa anakoroma tu, ukimwangalia hivi anakoroma tu pale. Ndio nikawa mimi nachanganyikiwa, mtu namfahamu
I see.
anakoroma huku tumbo wote upo nje. Ukiangalia kwa wengine wamevunjika miguu, wengine wamekatika mikono, wengine wamezimia, wamelala. Mimi nikijiangalia nikawa siamini kabisa kwamba kweli mimi nimepona hapa. Yaani kama nilichanganyikiwa.
Kwa hiyo ina maana pale ni kwamba kwa muda fulani hamkupata msaada
Sasa hapo ndo ikatokea gari ya nanilii ya polisi, juu ilitokea wapi? Ya trafiki. Ikawa imefika pale na wale wasamaria wema wengine magari wakawa wamepaki, lakini kuna vijana wengine walikuwa wamewahi pale, waliiba vitu wakajifanya nao ni katika miongoni mwa lakini vitu vikawa vimepotea, simu za watu nini.
wanaosaidia. Wewe ulipoteza nini pale?
Mi pale sikupoteza hata kimoja. Ila mwanzo nilisahau kisweta changu kilikuwa kina hela. Nikarudi namshukuru Mungu nikawa nimekikuta. Yaani mimi sikupoteza zaidi ni mchele ulikuwa umeingia damu za watu. Unajua mambo ya chuoni, kama nimebeba chakula nini Hiyo ndio ilikuwa.
Pale ajali inapotokea wakati mwingine labda dereva na kondakta kitu cha kwanza wanachowahi ni kukimbia, au sio? Vipi wale madereva wale na makondakta uliwaona baada ya pale au baada ya ajali kutokea hawakujulikana walipokwenda?
Tulisikia tu dereva kwamba yukafika Chalinze. Maana kuna mmoja alikuwa ni conductor yeye wa mizigo tu na gari likiharibika wale. Akampigia sasa brother, ananiambia yupo wapi?
Yuko Chalinze.
Ila aliondoka na mtoto. Yaani kama watu walivyofika kwanza kusema dereva yuko wapi, dereva yuko wapi, anapotuhadisia sasa yule conductor kwamba akamchukua mtoto akasimamisha gari kama ngao yake akapanda.
Mtoto wa umri gani?
Alikuwa kama ana miaka kama 7.
Ile yani mtoto sio mwanae.
Sio mwanaye, lakini akasema hapa nikisema niondoke hivi watu watafanyaje? Na yeye kwa akili yake haraka haraka akamchukua mtoto, maana kuna mama baadaye alikuwa anauliza mwanangu yuko wapi mwanangu, yule conductor akamuuliza kavaa nguo gani? Akamwambia basi anaye dereva wapi? Chalinze.
Kwa haraka haraka pale watu ambao walifariki wanaweza wakafika kama wangapi?
Yaani huyo brother ndo alifariki pale pale, lakini wengine walifarikia kwenye hospitali watatu. Na wengine wao ndo walemavu.
Baada ya pale mlipata msaada gani labda?
Mimi pale nikapiga simu nyumbani kuwajulisha nyumbani, maana huyu brother nilikuwa na nini namfahamu. Na ndo alifariki pale pale. Wakaja trafiki pale, wakachukua wale ambao wameumia sana, wakaingia kwenye gari ile ya trafiki.
Wakaondoka nao na sisi tukaambiwa kwamba twende wapi? Turudi stendi Msamvu, ehe.
Msamvu pale.
Kwa sababu hatuwezi kuchukua mabegi, kuna wengine hao pameondoka wagonjwa. Mtu anaweza kuchukua begi sio la kwake. Sisi tukasimamishiwa gari pale, ilikuwa Abudi imtoka Dar. Tukasimamishiwa tukaenda wapi? Na nili Msamvu. Msamvu pale tukalala hadi asubuhi. Ile kampuni ya basi ikapiga gari nyingine kutoka Dar, likaja pale asubuhi. Tukaenda wapi? Hospitali kuwachukua ambao wana nafuu, ili tuende wapi? Twende Tanga. Lakini kufika pale hospitali wale wenzetu wengine hamna, waliofika usiku hamna aliyetibiwa hata huyu. Hata mmoja.
Walipelekwa hospitali gani?
Hospitali ya rufaa pale nanili Morogoro.
Ya Morogoro.
Haikuwa hajatibiwa hata mmoja. Wale madaktari wanasema kwamba hawawezi kutibu wale watu bila pesa keshi. Sasa akasema hii gari ni kampuni kubwa, afu ina bima. Hela mtalipa kupitia nini?
Kupitia kampuni.
Ehe, wenyewe sasa sisi kuwatibu bila keshi. Kwa wale wenzetu waliofika pale kwa mifungwa fungwa tu damu zisitoke basi. Walikuwa hawajatibiwa.
Waliwaacha vile vile kama walivyo.
Kwa tumefika pale tumekaa nje ya hospitali kaa sana, tunasubiri watu wafanye kuondoka nao ambao wana nafuu. Ndio walikuwa hawajatibiwa. Tumekaa pale mpaka saa 8 mchana mpaka watu wakaanza kuingia kwenye serikali nini kushtaki shtaki nini. Akaja mpaka mkuu wa polisi pale akawahimiza wale madokta ndo wakawatibu wale ambao wana nafuu haraka haraka. Tukaanza safari pale saa 10 ambao ni kesho yake hiyo. Saa 10 jioni tukapitia nanili kituo cha polisi cha Mikese kubeba mabegi yetu. Yule mwenzangu alibakia pale pale kwa sababu alikuwa ameumia sana, alitakiwa afanyie operation kutolewa nanili vile vioo.
Chupa.
Basi tukachukua mabegi yetu, mimi nikawa narudi na nasafiri kwenda wapi? Japokuwa nyumbani huku wazazi wanapiga simu bwana rudi, rudi, nikawa nawaza ikisema narudi Mbeya napanda nini? Napanda ndege, napanda gari.
Maanake ukienda Tanga unapanda gari, ukirudi huko unapanda gari, kama ni ajali nyingine inaweza kukuta sehemu yoyote.
Na ukiangalia umbali wa Morogoro hadi Mbeya na Tanga hadi nanili Morogoro ni karibu, nikaona bora niende wapi?
Niende Tanga.
Ila wale wenzangu wawili walirudi, ndo wakurudi tena chuoni. Yule mwenzangu alipopona naye akarudi Tanga. Basi tukaendelea na masomo.
Baada ya hapo ile kampuni ya basi ulipanda tena au
Mimi toka hapo ya basi kuipanda tena. Ila nikuja kuipanda mara mwisho ndo naondoka chuoni. Maana ninapoondoka kwa chuoni nikawa nipata taratibu ya nini, yani nilioa.
ulioa kule kule chuoni?
Kwa hiyo sasa kwa sababu nilikuwa na mizigo mingi, siwezi nikapanda gari nusu nusu. Nikapanda hiyo, lakini ilivyotokea ile ajali nilikuwa napanda magari nusu nusu.
Kipindi chetu kinaitwa Maisha Safari. Ina maana tunakusanya matukio yote ambayo mtu amepitia katika maisha yake ambayo hatoyasahau. Yanaweza akawa ya kusikitisha au ya kufundisha pia. Kuna tukio gani jingine ambalo umekumbana nalo katika maisha yako, aidha kule Tanga wakati unasoma au huku Mbeya au katika harakati zako za utafutaji, mahusiano na vitu tofauti tofauti?
Na tukio moja ambalo lilitokea Tanga, niliitiwa mwizi.
Ndio?
Niliitiwa mwizi baada ya kuwa pale chuoni. Maisha ya chuoni ni yani ni kama ni ya shida, kiufupi ni ya shida. Sasa nikaa nimetoka siku moja kwenda kwenye maulidi sehemu fulani hivi ya chuo kingine. Maana si chuo chetu mwisho maulidi saa 4, lakini kile chuo wanakesha. Nikaa nimeenda kwenye maulidi ya chuo hicho kingine. Soma maulidi mpaka saa 8 usiku, nikaona bora niwahi wapi? Chuoni, baada ya kuwa muda umeenda, nikaa nimetoka pale.
Ni
Sasa ninavyorudi mbeleni kwa kuna bodaboda vijana walikuwa watatu. Walikuwa wanamshusha mwanamke amelewa pombe, na wale vijana walikuwa wametoka kwenye style zao, wamefanyaje, wamekunywa pombe. Lakini kuna kibaka kumbe alikuwa sio anatoka kwenye kigodoro usiku, umeona? Alipoona mwanamke anashuka kakalewa, kama alijibana sehemu kusubiri yule jamaa aondoke, ile afanyaje, amwibie yule mwanamke. Mimi nilikuwa kwa mbali, maana ilikuwa ni sehemu ya wazi. Mimi natokea nilikuwa kwa mbali, lakini tukio lote nilikuwa naliona, ila ndo nakuja mdogo mdogo.
unaliona.
Na mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba usiku ule kwamba watu nini, nikasitembele mwendo. Basi yule mdada alivyoshuka pale, kuna kijana yule alikuwa ametoka naniliu, alikuwa amejificha sehemu. Kwa jamaa anataka kuondoka na bodaboda, akawa amepita kamnyakulia yule simu. Baada ya yule mdada akafanya kalewa. Yule mdada akapiga kelele ya mwizi. Na yule jamaa akawa anakuja upande wangu. Umeona?
Yule mwizi sasa.
Yule mwizi akawa anakuja upande wangu. Wale jamaa waliposikia kelele ya mwizi, wakageuza bodaboda wakaja. Nao wakaunganisha kuita mwizi.
Mwizi.
Lakini kuna wengine nao ule usiku Maana Tanga mambo ya vigodoro.
Ule sehemu yake.
Wakawa mtoka vijana wengine kwa vigodoro, kwa hiyo wakaungana na wale pale. Mwizi wangu kuja upande wangu. Na yule jamaa kama mimi amenipita. Mimi bwana maamuzi niliyochukua na mimi nikaanza kufanyaje?
Kaanza kukimbia.
Kukimbia. Lakini mimi ndo nilikuwa nimeonekana. Wakawa wameongozana na mimi. Pita huku mwizi, pita huku wana mimi.
Wewe sawa na wanaita mwizi, mwizi.
Kipita huku kuna wengine wanaunga wananifuata.
Watu walikuwa ni wengi wanaokukimbiza.
Ukipiga kelele ya mwizi, yani kama ilikuwa mchana lakini kumbe ilikuwa usiku.
Na ilikuwa kama saa ngapi hiyo?
Ilikuwa kwenye saa 8:30 hivi. Maana kule nitoka saa 8. Nikawa nakimbia.